Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Inawezekana ikawa ni ghafla kwa uhamisho wa Clatous Chota Chama kuweza kufanyika, kwa sababu inaonekana ni mtu ambaye hakuwa kwenye matarajio ya kuweza kusikia anaondoka. Zaidi tulijikita kutazama kwa Luis Jose Miquissone.
Lionel Messi ameondoka Barcelona kwenda PSG ni usajili ambao haukuvuka hata wiki moja. Yaani hakukuwa na mchakato wa wiki moja zaidi ya ule usajili. Ni siku ambayo imetangazwa Lionel Messi hawezi kuongeza mkataba, siku mbili mbele PSG wamebid mara ya kwanza, wakabid mara ya pili, siku mbili mbele Lionel Messi yuko PSG. Si mchakato ambao ulichukua muda mrefu sana. Na timu inapomhitaji mchezaji kwa ajili ya mipango, maana yake wao huwa wanaangalia tu, wanabid, hawana tena kuna kitu ambacho kimetokea kwa alivyohitajika Chama Clatous Chota, kwa maana Florent Ibenge anamjua Chama vizuri sana na amecheza dhidi ya Chama na ana kumbukumbu nzuri pia ya mwaka 2018-19 katika ule mchezo wa hatua ya makundi bao 2-1. Ana kumbukumbu nzuri katika mazingira yale, kwa anajua ubora wa Chama ni wa namna gani, na uzuri pia amekuwa akifuatilia mara kadhaa ubora ambao ameendelea kuonyesha. Kwa hiyo kukawa hakuna, kwa nasema hakuna haja ya huo utaratibu wa kusajili uchukue muda mrefu sana. Watu wamebidi, wameweka pesa, na bodi ya wakurugenzi ya Simba imekaa imeona kabisa katika mazingira ya namna hii basi kuna uwiano mzuri wa pande zote mbili, kwa maana kwa klabu, kwa Chama, kote kuna uwiano mzuri kifedha. Hasa umeona mwisho wa siku kuna nafasi ya kufanya biashara, kwa sababu tunasema mpira ni biashara, na ndio maana watu wamekuja kuweka pesa huku. Kwa hiyo itafika hatua inawezekana kikafanyika kitu ambacho kikaumiza mashabiki, lakini mwisho wa siku watu wapo kibiashara zaidi, si tu kwamba wanafanya kwa mapenzi, lakini mwisho wa siku biashara ndio ambayo inazungumzwa. Kwa hiyo watu wanaweka pesa yao, wamebalance vitabu. Ukiangalia mazingira ya umri wa Chama sasa hivi miaka 30, usajili namna ambavyo alisajiliwa na Simba, gharama ambazo walizitumia katika hesabu walizopiga, wameona kabisa kiasi ambacho ameletewa ni kikubwa zaidi ya zile gharama. Kwa kama waliweza kumpata Clatous Chota Chama mwenye ubora huo, maana yake wana nafasi pia ya kwenda sokoni kumtafuta Clatous Chama mwingine ambaye atakuwa na nafasi ya kuhudumu ndani ya Simba.
Na tukizungumzia kukua kwa soka, nadhani ndo huku sasa inabidi wa Tanzania tuelewe. Tukizungumzia mabadiliko ndo haya, kwa maana unakuwa huoni hasara kuweza kufanya mabadiliko ama kumuuza mchezaji kwa hiki ambacho kinatokea. Bila shaka sasa ndo mabadiliko yenyewe ambayo tunazungumzia katika soka la Tanzania.
Ya, mabadiliko lazima yatokee, na mabadiliko yote katika jamii yoyote ile, katika kitu chochote ile, yanaweza yakamuumiza mtu au yakamnufaisha mtu. Yaani mabadiliko yakitokea huwa kuna baadhi ya kundi fulani linaumia, baadhi ya kundi fulani linafaidika. Ni kitu hiko ikipo. Hata ukiangalia serikali pia ikifanya baadhi ya mabadiliko kwenye nyanja mbalimbali, labda kwa mfano kwenye swala zima tu la miundombinu, wakisema barabara hii tunaongeza ukubwa, wako ambao wataumia kwa barabara ile kuongezwa, wapo ambao watanufaika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo mabadiliko ambayo tunahitaji mabadiliko ya kwenda mbele zaidi. Kwa hiki ambacho kimetokea, tunapata hiyo picha ya mabadiliko ya kwenda mbele zaidi katika soka letu kimsingi, na inavyoonekana kwamba kuna faida kubwa ambayo inaenda kupatikana ambayo itachagiza soka letu likue kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.